Tufanye nini? Tuendelee, tusonge mbele. Sasa mwambie mwenzako, noa upekee ndani yangu. Kwa Kiingereza tungesema sharpen uniqueness in me. Jambo la pili, mwambie jiepushe na kiburi na ubinafsi. Mwambie vizuri, jiepushe na kiburi na ubinafsi.
Jiepushe na kiburi na ubinafsi.
Unajua kuna wengine wanaona mtu anapoanguka, anaposhindwa, wanafurahia sana. Unapofanya hivyo unakana uraia wako. Unakana nini? Uraia wako katika Kristo. You are actually denying your citizenship. Na sisi ni wana wa Mungu, ama sivyo? Wengine na wao wanaona mtu akisumbuka, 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 ndio hao sasa wanasherehekea. Ama wengine unapobarikiwa, saa hiyo ndio wanakasirika sana. Hawataki ubarikiwe. If you do that, wewe basi si Mkristo. Ama sivyo? Mwambie mwenzako jiepushe na ubinafsi na ubinafsi na nini? Na kiburi. Mwambie mwenzako jiepushe na kiburi na ubinafsi.
Jiepushe na kiburi na ubinafsi.
Jambo la tatu, mwambie udogo ni harari. So mtumikie Mungu, mtumikie Mungu na udogo wako.
Tumikia Mungu na udogo wako.
Jambo la mwisho ambalo tumesema, suluhisha shida zangu.
Suluhisha shida zangu.
Ninaposuluhisha zako. Mwambie vizuri, suluhisha shida zangu.
Suluhisha shida zangu.
Ninaposuluhisha zako. Hivyo ndivyo Mungu ametuita leo. Praise be to God.